Asante sana rafiki yangu na kusalimu haujambo. Namshukuru Baba wetu wa mbinguni kwa nafasi ambayo ameweza kutupatia kila mmoja wetu, tukaweza kukutana hapa jioni ya leo. Nashukuru Baba wetu kwamba ameweza kunihifadhi nikiwa hai na pia na wewe ameweza kukuhifadhi ukiwa hai. Kwa hivyo tuna jambo la kuweza kumshukuru Baba wetu. Ni matumaini yangu ya kwamba unanipata kwa njia ambayo inafaa. Kama unanipata ni vizuri uweze kuniandikia hapo. Naona ya kwamba tuna shida ya mitandao, ya kwamba internet iko chini sana, lakini niko na matumaini ya kwamba tutaweza kutafakari neno la Baba wetu pamoja. Kwa hivyo kama unanipata, kama unanisikia, niandikie hapo, nijue ya kwamba unanipata kwa njia ambayo inafaa. Na leo kama vile tuliagana ya kwamba tutaweza kuwa na nafasi ndogo sana ama fupi sana ya usiku ili kulitafakari neno la Baba wetu pamoja na kuweza pia hata kupata nafasi ya kufanya kazi zetu zingine na kuweza hata kujitayarisha ili tuweze kupumzika. Kwa hivyo barikiwa sana na nyenyekea kwa Baba wetu na shukuru Baba wetu sana kwa kuweza kukuweka hadi wakati huu wa leo. Leo nataka niweze kuliangalia ama tuweze kuliangalia jambo hili ambalo nimeweza kuliita the mathematics of salvation ama hesabu ya wokovu. Nataka tujue ya kwamba katika wokovu kuna hesabu yoyote ambayo tunafaa kufanya. Ni hesabu gani ambayo mtu anafaa kufanya katika wokovu? Na nataka tutangulie kusoma katika kitabu cha Luka 14. Tutasoma kitabu cha Luka 14. Asanti sana kwa wale wamepata nafasi. Baba wetu aweze kuwabariki. Kwa hivyo nimesema ya kwamba leo lile jambo nataka tuliangalie ni kuhusu hesabu ya wokovu ama the mathematics of salvation. Je, wokovu una hesabu ama mtu tu akiweza kulijua neno la Baba wetu, akiweza kuhubiriwa, akiweza kuamua ya kwamba nitaweza kuokoka, hayo yanatosha? Kuna hesabu ambayo unafaa kufanya katika wokovu. Nataka tukisome katika kitabu cha Luka 14, tutasoma kuanzia huo mstari wa 25 atufikishe 31 ambayo inasema hivi: makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia. Kama vile na siku ya leo mtu ambaye ameweza kusikia neno na kuweza kuziacha njia zake kumgeukia Mwokozi, atakavyoambiwa na Baba wetu ama na Masihi wetu na siku ya leo. Mstari wa 26, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mama wake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Sasa hapa ndio nataka tuweze kushika vizuri mstari wa 28. Tumeweza kusikia hayo mengine ya kwamba kuna sacrifice ambayo mtu anafaa kufanya ili kuona ya kwamba ameweza kuwa mwanafunzi wa Mwokozi. Mstari wa 28, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Kwa hivyo tunasikia ya kwamba hakuna mtu ambaye, asante sana John Kafora, unasema na kusikia sasa. Kwa hivyo nashukuru Baba wetu ya kwamba mnaweza kunipata vilivyo. Tunasikia ya kwamba hakuna mtu ambaye anapanga kujenga nyumba kubwa ama kujenga mnara ambaye hakai chini akafanya hesabu ya kwamba anazo fedha Za kuweza kumaliza ule mjengo. Na katika maisha yetu ya kila siku, hata wale ambao ni wafanyabiashara, unapata ya kwamba kama kuna biashara ambayo unataka kuanzisha, kwanza unaketi chini na karatasi na kalamu, unachapa hesabu, unaona kama una pesa za kuweza kuifanya ile kazi. Na hapa Mwokozi wetu anasema ya kwamba hakuna mtu asiyefanya hesabu kwanza akaona kwamba kwanza ako na pesa ya kuweza kumaliza yule mjengo. Na kwa hivyo katika wokovu, na hii ni hesabu ambayo nataka kila mmoja wetu aweze kuchapa usiku wa leo, ama tuweze kuifikiria ya kwamba wakati mtu aliamua ya kwamba sasa naziacha njia zangu na mgeukia Mwokozi, ama nataka sasa kumfuata Baba wetu wa mbinguni ili nikaweze kupata nafasi ya kurithi ufalme wa mbinguni. Watu wengi huwa wanaona ya kwamba ni kukubali tu kuweza kusikia neno na kukubali na pengine kubatizwa na pengine kuwa washirika wa kanisa. Lakini tunasikia ya kwamba kuna hesabu ambayo Masihi wetu ama Mwokozi wetu anasisitiza ya kwamba lazima mtu aifanye hesabu, aone ya kwamba ana nguvu za kuweza kumaliza ile kazi. Na hii ndiyo hesabu ambayo watu wengi huwa wanakosea kupata jawabu ile ambayo inafaa. Hapo mistari ambayo imeanza, tumeambiwa ya kwamba mtu yeyote asiyeweza kuiacha yote aliyo nayo, hata nafsi yake mwenyewe, ya kwamba huyo mtu hawezi kuwa mwanafunzi wa Masihi. Na utapata ya kwamba ingawa watu wengi wanaingia katika wokovu, ingawa watu wengi wanapata na hata kubatizwa, ingawa watu wengi wamekuwa hata na washirika wa kanisa, unapata ya kwamba katika kujitoa, katika kujikana ili wakamfuata Masihi pasipo na jambo lolote ambalo linawakwaza ama jambo lolote ambalo linawaweka kando na upendo wa Masihi, ya kwamba unapata ya kwamba watu wengi hawafanyi hesabu hiyo. Na ndiposa sasa tukaambiwa hapo ya kwamba kama utajenga nyumba ukafika katikati ukaweza kukwama, ya kwamba watu wataangalia na wataweza kukucheka kuona ya kwamba huyu alianza mjengo lakini amekosa pesa za kuweza kumaliza. Na sisi pia wakati tunaingia katika wokovu, wakati tunampata Masihi, lakini katika njia zetu za kukaa, katika maneno yetu, katika mienendo yetu, unapata ya kwamba si mienendo ambayo inaambatana na mtu ambaye ameokoka. Watu watakuangalia tu na kusema, angalia huyu mtu anasema ni mtu wa Mungu, angalia huyu mtu anasema ya kwamba ameokoka, lakini yale mambo ambaye anatenda, hao watu watakuwa tu wakikuangalia na kukucheka kwa sababu ulianza ama uliingia wokovu bila kufanya hesabu. Nataka tuingie katika kitabu kingine tuangalie kwa njia fupi katika Mwanzo 11, au ukisoma kutoka 4 usome hadi 9, nitaelezea tu, sitakisoma kwa sababu nataka tutumie muda mfupi. Na hapa ni wakati wanadamu walisema ya kwamba wataujenga mji ama wataujenga mnara ambao unafika mbinguni, na wakafanya bidii nyingi sana kuweza kujenga nyumba na ili wafikie mbinguni, mahali pa Baba wetu. Na kuna hesabu ambayo hawakufanya, hawakujiuliza na huo mnara ambao tunajenga ili tuweze kufikia mbinguni ama tuweze kumfikia Baba wetu, na kama hilo jambo halitaweza kukamilika, hawakufanya hesabu ya kuweza kukamiliza ama kukamilisha ule mnara ama ile nyumba ndefu ambayo walikuwa wanajenga. Hawakuangalia madhara ambayo yanaweza kutokana na hilo. Na kwa hivyo tunaambiwa wakati Baba wetu aliangalia akasema ya kwamba na tuteremke tukaone ni jambo gani hawa watu wanalolifanya. Na wakati walipatikana ya kwamba hawa watu hawawezi kuzuilika kwa sababu bidii yao na katika kule kujitolea walikuwa wamejitolea kabisa ya kwamba lazima wajenge mnara ama nyumba waweze kufika mbinguni. Baba wetu akasema na tuweze kuwachafulia lugha. Na wakati walichafuliwa lugha hawakuweza kuendelea na ile kazi. Na hivyo hata yule mtu ambaye anajitahidi na kuweza kuingia katika wokovu pasipo na kufanya hesabu, akaona ya kwamba katika njia ambayo nimeingia, katika wokovu ambao nimeweza kuupata, lazima nisiruhusu Jambo lolote liweze kuingia katikati yangu na Mwokozi ambaye nimeweza kumpata. Wakati mtu hafanyi hesabu kama hiyo, utapata ya kwamba hata kama bidii itakuwa nyingi, ya kwamba Baba wetu ataangalia na kwamba utakuta mtu amechanganyikiwa ya kwamba hajui anaenenda kwa njia gani na ile kazi yake haitaweza kukamilika vizuri. Kwa hivyo ni vizuri kufanya hesabu ya kwamba na jambo ambalo unalifanya na katika kutaka kupata uzima wa milele, kama vile tuliangalia asubuhi tukaona ya kwamba Mwokozi aliambia kijana mmoja ambaye alikuwa anatamani kuupata uzima wa milele, alimwambia ya kwamba ukitaka kuingia katika uzima wa milele na uzitii amri. Na tukaona yule kijana wakati kijana alisema ya kwamba hizo amri nimezitii kutoka nikiwa mdogo, Masihi akamwambia na uenende ukauze yote ambayo uko nayo kisha uje unifuate. Kwa hivyo alipewa mambo mawili ya kufanya ili aweze kupata uzima wa milele. Na alipofikiria kuhusu ile mali ambayo alikuwa nayo, akaona ya kwamba hiyo mali siwezi kuiachilia, wacha huo uzima uweze kukaa. Na sisi pia katika wokovu, wakati tutakuwa na fikra kama hizo ya kwamba kuna jambo lolote ambalo hatuwezi kuliachilia, ingawa linafanya tuwe kinyume na Baba wetu, ingawa linafanya tusiweze kufanya kazi ya Baba wetu, ingawa linatukosesha katika uhusiano wetu na Baba wetu, tukiwa na fikira zile ya kwamba hili siwezi nikaliacha, utapata ya kwamba hauna nafasi katika Mwokozi, hauna nafasi katika Masihi, kwa sababu anasema ya kwamba yule asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Tukisoma katika kitabu cha mwisho katika Yoshua, nataka tusome katika Yoshua 24, tusome mstari wa 19 na mstari wa 20, ambayo inasema hivi: Yoshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu, yeye ni Mungu mwenye wivu, hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu. Kama mkimwacha Bwana na kutumikia miungu migeni, ndipo atageuka na kuwatenda mabaya na kuwaangamiza baada ya kuwatendea mema. Na hiyo ndiyo hesabu ambayo pengine watu wengi huwa hawachapi ama hawafanyi hesabu hiyo, ya kwamba hata baada ya kufanyiwa mema na Baba wetu, kwa sababu tumekuwa tukisoma na tukaona ya kwamba tumeokolewa kwa neema. Hata wakati sisi tulikuwa tumekufa katika dhambi, wakati hatukuwa hai kwa sababu ya dhambi zetu, wakati hatukuwa watu ambao ni wakupendeka, wakati hatukuwa watu ambao waweza wakakubalika na Baba wetu, tuliweza kufanyiwa mema. Mwokozi wetu akawa amekufa ili tukimwamini tuweze kuhesabiwa haki. Ingawa Baba wetu ametufanyia hayo mema, tunaambiwa ya kwamba Yoshua akawaambia wana wa Israeli ya kwamba Baba wetu hata wasamehea makosa yenu ikiwa mtamuacha na kutumikia miungu mingine. Hiyo ni hesabu ambayo kila mtu ambaye ameokolewa, kila mtu ambaye anatafuta wokovu lazima achape hiyo hesabu, ajue ya kwamba hata kama Baba wetu amekufanyia mema, akaweza na kukusamehe dhambi zako, akaweza na kukuhesabu haki, ya kwamba ukimwacha Baba wetu na kuweza kuwatumikia miungu mingine, ya kwamba Baba wetu ataweza kukuangamiza hata baada ya kukufanyia mema. Kwa hivyo mtu hafai akachukua wokovu ya kwamba ukishaokolewa ni kana kwamba utaishi kama umeokolewa. Lazima uchape hesabu ya kuweza kuhudumisha ule wokovu wako, ya kuweza kuukamilisha ule mjengo ambao uliuanza. Na hapa ndipo maombi yanahitajika, maombi ambayo ni ya ushindi, maombi ambayo ni ya kuomba Baba wetu akuwezeshe ili usije ukapungukiwa na neema ya Baba wetu, na pia ukaweza kumkosa Baba wetu, ingawa ulikuwa umeweza kufanyiwa mema, ukaweza kuokolewa, ukaweza kufufuliwa, ukaweza kufanywa hai kutokana na dhambi ambazo ulikuwa nazo, ama na dhambi ambazo ulikuwa umehesabiwa uko nazo, ukakuwa umeokolewa. Usipofanya hesabu ya kuweza kukamilisha wokovu wako, wa kuweza kukamilisha mjengo ambao umeweza kuanza, utapata ya kwamba huo mjengo pengine hautakamilika, na watu wataweza kukucheka, na watu watakuangalia, wataweza kukucheka. Kwa hivyo wakati mtu anatamani kuingia katika wokovu ama kupata wokovu ama kupata uzima wa milele, lazima uchape hesabu ya kwamba unapopiga hatua na kuanza ile safari na kuanza huo mjengo, lazima uangalie ya kwamba una nguvu ya kuweza kuukamilisha. Kwa hivyo rafiki yangu, hiyo ndiyo hesabu ambayo nataka tuweze kuifanya ama tuweze kuichapa na usiku wa leo, ya kwamba lazima tufanye hesabu ya kuweza kukamilisha wokovu wetu, ili na Masihi wetu, Mwokozi wetu anapofunuliwa tuweze kuonekana ya kwamba tumeweza kukamilisha kazi ambayo tuliweza kuianza. Kwa hivyo rafiki yangu, nataka niweze kuappreciate, nataka niweze kuappreciate wale ambao tumekuwa na wao. Nisome comments kwanza, alafu ni appreciate na wale ambao pengine wameweza kulike, kisha tuweze kuagana. Kwa hivyo rafiki yangu John Kafora unasema na kusikia sasa, asanti, nashukuru baba wetu. Nilikuwa naona ya kwamba pengine hatungeweza kupatana kwa vile internet iko very slow, lakini nashukuru baba wetu umeweza kunipata. Steven Maina unasema shalom, Abba bless you. Same to you brother, may Elohim bless you for being with me. Otieno Jere, Bwana asifiwe. Amen. Baba wetu aweze kupewa sifa. John Kafora unasema bro, naona uko na kitabu ya maombi hapo, Powerful Prayer. Nitakipata aje? Inapatikana wapi? Kwa hivyo ni vizuri tutaweza kukichungulia wakati mwingine ili tuweze kuangalia mambo fulani na fulani. Pengine kwa wakati huu pengine sijui kinaweza kupatikana wapi. Pengine chaweza kupatikana kwa duka, lakini hiki tutakuja kukiangalia tuweze kuona vile twaweza kufanya maombi katika nyakati ambazo zina haja sana. Kwa hivyo tutaweza kuwasiliana ili uweze kusaidika, na pengine nikipata mahali unaweza ukakitoa, nitaweza kukuelezea. Kwa hivyo nataka kuappreciate wale ambao wameweza kuwa nami. Wangeshi wa Mwangi, barikiwa sana na baba wetu mchungaji Michael Kiongo, barikiwa sana. Jamlek Njoroge, Charles Dombi rafiki yangu, Steven Maina, Anto Muriuki, Rebus Junior, Susan Maina, Dan Komash, Otieno Jerry na mchungaji Msebi Kimeu. Muweze kubarikiwa sana na baba wetu. Nimefurahia na nafikiria ya kwamba, natumaini ya kwamba kila mmoja wetu ameweza kujifunza jambo, na tunapo hata elekea katika kupumzika, katika kulala, ni vizuri na tuombe baba wetu akatutie nguvu, akatuwezeshe kuikamilisha na safari yetu ya wokovu, kwa sababu tusipoikamilisha, tukikwamia katikati, ni kwamba ile kazi ambayo yote tumeifanya itasahaulika na baba wetu ataweza kutuangamiza, ingawa hapo mwanzo alikuwa ameanzia na kutufanyia mema. Kwa hivyo mbarikiwe sana, usiku mwema, baba wetu aweze kuwafanyia makuu. Panapo majaliwa ya baba wetu tuweze kupatana asubuhi saa 12:30 na tutaweza kubarikiwa pamoja. Kwa hivyo sina la ziada, naweza kusema mbarikiwe na muwe na usiku mwema. Asanteni sana.